Bunge la Mwananchi Jacaranda. Leo ilikuwa ni safari ya jamaa ambaye alikuwa deputy president katika taifa letu la Kenya. Former. Na kuna enzi tulisema akitaka kusafiri wamwachie time yako kwa sababu yeye ni Mkenya. Yeye ni Mkenya. Mambo zimefanyika leo sio muhimu na ni picha mbaya. Na sio muhimu sana kuonyesha picha nini kama kuonyesha picha mbaya hivyo. Na leo hii wamefanyia Rigathi Gachagua mbaya sana. Maanake angekaribishwa inaleta ugomvi. Na nataka kuambia we Murkomen, hiyo kitu umekalia. Tumeona wengi hata tukiwa utotoni. Tumeona wengi. Usitumie kifua sana. Ungewacha jamaa akaribishwe aende shughuli zake, hata akienda kulima kwao, kwa sababu yeye ni Mkenya. Akienda Murang'a, yeye ni Mkenya. Lakini jambo mefanya, magari zinavunjwa. Sasa hii unajua sasa mmeshaanza kuleta uvivu zingine na ugomvi. Ni ile ukabila ndio hatutaki. Nataka kuona wewe Murkomen, hebu panga kazi yako mzuri. Na mambo ni mbaya. Msiseme ati yeye, ati yo, ime nini? Kiwanja bado ni mbaya.
Ground ni mbaya.
Ground ni mbaya. Hata pale popote baba yuko, kwa sababu tunawaheshimu mkiwa na President William Samoei Ruto. Ground ni mbaya. Msidanganywe, ground ni mbaya. Asante sana Mr. Speaker. Ground ni mbaya hata sasa hivi wakina usiku wa manane kuna watu wenzetu wamepigwa huko na hata hawakuwa na shughuli. Ground ni mbaya. Ground ni mbaya. Asante sana.
Gachagua, tulikuwa tumekumiss sana. Indeed, you had a pleasant trip and we really missed you. Karibu sana Kenya. Kwa wale ambao wote walituma viongozi ama kutuma magoons kuja kusumbua, mimi nataka kuambia pole, pole yenu sana, pole sana. Kwa sababu I know these people wametumwa na Murkomen. And Murkomen, let me tell you this, you cannot go beyond extrajudicial force or else extra constitutional force to intimidate our youth eti waende wasumbue Gachagua. Bwana Gachagua, mimi nataka kukuambia hivi, ukishafika hapa Kenya, wewe jua uko na right ya kila kitu. Bwana, wewe ni Mkenya na Mkenya yeyote ako tayari kukuwa opposition ama akuwe ndani ya serikali. Mimi nataka kukuambia hivi Bwana Gachagua, usiogope chochote. Sisi tunaongoja 2027. Kila youth, kila member, kila Mkenya atakuwa na ID yake. Sisi hatuogopi chochote kwa sababu anything chenye ita happen 2027 ni kitu moja tu. Ukiona mtu anafanya hivi, ujue hiyo ni one term. Hata saa hizi uongozi ambayo ikinaongozwa hapa Kenya, hata ukiangalia kwa mpira ambayo ikinachezwa, tuko tunacheza mpira ya one term, one term, one term. Hakuna yoyote yenye tuko tunashinda na two term. Mimi nataka kuapprove hiyo. Secondly, mimi nataka kuambia magoons ambao umetumwa na Kipchumba Murkomen, hiyo najua ni wewe ndio umewatuma.
Huyo ni Aladwa.
Mimi nataka kuambia hivi, make sure au magoons unawatuma mpaka ifika 2027. Lakini kama utabaki hapa katikati, tukituma wetu utapenda. Utapenda. Na Bwana William Ruto, sisi tunataka kuambia hivi. Kama kweli wewe unaona huyu jamaa kanahangaishwa vile uko unamhangaisha saa hizi hivi, na wewe pia umetoka nje, hata sisi tutakungoja. Si umetoka hata wewe, hata sisi tutakungoja bwana. Ukirudi hapa Kenya, sisi pia tunaenda kufanyia hivyo hivyo tu vile umefanyia Bwana Gachagua. Kwa sababu hakuna chochote ambacho kinaendelea hapa Kenya kama wewe hujui. Na sisi tunataka kukwambia hata wewe ukirudi hapa saa hizi, sasa hizi hata wewe umetoka, ukirudi hata sisi tufanye vile wamefanyia Gachagua, utasikia namna gani? Youths wengine hata mmoja huko amegongwa na gari kwa sababu ya hizi magoons wako wanakuja kusumbua huyu jamaa Bwana Gachagua huyu. Bwana, sisi tunakuambia hivi Bwana Gachagua, wewe tulia na utengeneze ground. Na hii ground sisi tunaona uko naenda nayo sambamba. Na huyu jamaa yeye anadhani ground iko sawa. Wewe utamwaga hela zako zote, umezoea hii usangwenya unatuletea, hii propaganda, hii watu ambao ulitoa kwa mrengo ya Azimio, kwa mrengo ya ODM. Hawa jamaa wote umewanunua, umemaliza, lakini nataka kuambia kufika 2027 wote watakuhama, kwa sababu kama ground ni mbaya ni mbaya, na tutarudia kusema ground ni mbaya kwa sababu imekuwa kama wimbo kwa media, kwa magazeti.
Hivyo hivyo tu, ground ni mbaya. Mimi nataka kukwambia hivi, Bwana William Ruto, jipange, na nitarudia tena, jipange. Juzi tumeenda kuona mpira wa Morocco na Kenya, kitu ambacho tuliona huko sitawahi sahau, kwani tumeenda kusherekea mpira uko hapa unachezwa hapa Nairobi, kila mwananchi ako hapa Nairobi, tunaenda paka Kasarani tunakutana na tear gas. Hiyo kitu ilinihuzunisha sana, nikajiuliza, kwani uongozi hii Kenya haupo? Tunapigwa hadi na tear gas ambao mpira ambao tunaenda kuona na tumelipia matiketi zetu. Bwana William Ruto, hii ujinga na usangwenya na propaganda na upumbavu ambao uko nayo sisi hatutaki. Asante sana Bwana Spika.
Mimi nilikuwa naenda siwezi enda. Kenya, kwa majina ni Ronald Wanjala. Leo ndio Wednesday, kesho ni Thursday. King atakuwa ameland airport. Leo hii nakula sapa, naenda kulala airport. Leo lazima nilale airport nikingojea King. King wakati ana land, lazima tuende tuone King wetu, kiongozi wetu, baba yetu. Kesho tutakuwa tunasikia tu Harambee one term. Wewe Kasongo one term. Wewe Kaongo one term. Wakati baba anafika Kenya, kesho ni public holiday. Hata Mheshimiwa Cleophas Malala amesema hivyo. Kesho wananchi mulale kwa nyumba, kesho itakuwa public holiday. Kesho ni kukaribisha King pale airport. Kama unataka kuona Mheshimiwa Rigathi Gachagua, twendeni saa hii. Magari zinajaa hapa, sikupeleka watu airport. Kama unataka kuona kiongozi wetu shujaa, twende tukalale airport. Leo hakuna kulala, tunakesha pale airport. Vijana tumeamua kesho tutatembea na Mheshimiwa Rigathi Gachagua kutoka pale airport mpaka Kamukunji. Na sisi tuko tayari kama vijana, tuko tayari kutembea na Mheshimiwa Rigathi Gachagua na viongozi wote wenye wako upinzani. Na sisi tunataka kusema hivi, tunawaambia hii serikali ya William Ruto, serikali ya William Ruto, tunataka tu ulinzi peke yake, na kama mtaleta furuku, sisi kama vijana tutaamua kile tutafanya. Tunataka tutembee pamoja, tushikane pamoja, tutembee na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Amekaa nje one month and a half. Sisi tunataka kusema hivi, kama uko tayari na uko unanisikia, twende tukalale pale airport. Sisi leo ngoma iko tayari, tunapiga ngoma mpaka asubuhi, tunatekesha kukaribisha King. Kesho King ana land. King wakati ana land, vijana mtutashiba, vijana tutatetewa masala yetu. Jana nimesema Sylvanus Osoro alienda akapepa wa Kisii kule kwao, akamwaga pale OTC. Wamejaa pale OTC, wameshindwa mahali pa kuenda. Wakati King anafika kesho, nyinyi ndugu zetu wa Kisii mtaenda nyumbani. Msijali, Sylvanus Osoro amewika mfano ya William Ruto ya kudanganya Wakenya. Saa hii Wakisii wanalilia hapa Country Bus. Mheshimiwa Rigathi Gachagua akifika hivi, shughulikia Wakisii wafike nyumbani. Hatutaona Wakisii wanahangaikia hapa. Hatuwezi ona Wakenya wakihangaika. Mimi Mheshimiwa Rigathi Gachagua nakuomba,
Mr. Ronald, kesho imesemekana kwa airport no go zone.
hakuna mahali wanasemekana airport no go zone.
Supporter wa Rais Ruto amesema, supporter wa Rais Ruto anasema kesho ni airport no go zone.
Airport ni ya Kenya. Supporter wa Rais William Ruto, William Ruto anajua airport venye ilitengenezwa. Hiyo airport ilitengenezwa kwa minajili ya Mkenya yeyote. Rigathi Gachagua sio refugee. Rigathi Gachagua ni mzaliwa wa hapa Kenya. Tunaenda kuchukua kiongozi wetu mzaliwa wa hapa Kenya. Hakuna mtu kututisha ati tusiende airport. Leo tunalala airport. Hatuendi kesho, tunaenda leo.
Ndugu yangu, muogopi, muogopi.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua akilandi tuko hapo. Tusitishwe.
Muogopi, serikali imesema wataki mambo.
Hatuogopi mtu yoyote. Leo lazima tulale airport. Tunaingia usiku wa leo. Hii usiku tunaingia airport.
Hii usiku. Kwa mfuasi wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tupatane Cabanas. Twende tupatane Cabanas sisi wote. Tunaingia airport. Leo lazima kieleweke pale airport. Leo lazima kieleweke. Watakubali ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni shujaa. Bwana, mtoto wa Mau Mau hakuswi. Mtoto wa Mau Mau anafika.
Kuna supporters wa Mheshimiwa Ruto wanasema kuna supporters wa Raila Amolo Odinga wanasema wataingia kwa na gun, ndugu yangu.
Wakuje, wasikuje, Mheshimiwa Rigathi Gachagua analand airport na tunatoa Mheshimiwa Rigathi Gachagua pale airport mpaka Kamukunji. Wakubali, wakatae, wafanye nini? Unajua hao watu wa Raila Odinga
Kamukunji ni Raila Amolo Odinga, ndugu yangu.
Wamezoea kutandia serikali. Na sisi saa hii serikali ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Gavana George Natembeya, hii watu hawezi tandia tena. Hakuna backtalk kwao tena. Sisi tunataka kusema hivi, Raila Odinga na jeshi lako mumekula kwa serikali ya William Ruto ya kutosha. Nyinyi ndio mmeingia kwa serikali.